Hakuna ibada bila sadaka, na hakuna sadaka bila kuhani, na hakuna kuhani bila madhabahu. Sadaka inatumika katika ulimwengu wa roho kama point of contact ya wewe pamoja na yule Mungu unayemwabudu. Sadaka inatumika kama point of contact ya wewe pamoja na yule Mungu unayemwabudu. Sasa Mungu wetu sisi PCG ndiye yule Mungu wa Israel aliyeziumba mbingu na nchi. Na mtu mmoja aseme amina. Wakati unavyotoa sadaka ama unapotoa sadaka, nataka unielewe vizuri ya kwamba Mungu haangalii kile unachokifanya, lakini Mungu anaangalia moyo wako, kwa sababu unapotoa sadaka haziendagi mbinguni. Wewe unatoa kile Mungu anaangalia ni moyo wako, na mimi nabii ama mchungaji ama kuhani ninaangalia hiyo karatasi, lakini kile Mungu anachoangalia ni moyo wako. Sasa kwa nini Mungu anaangalia moyo wako? Ili sadaka yako ipate kibali. Mungu akiangalia moyo wako uko sawa, uwe na uhakika dhabihu yako itapata kibali. Siku moja Yesu anaingia hekaluni, watu wanatoa, ni kama Yesu alisimama hapo karibu na hekalu. Na imagine hakuwa mshirika wapo. Wewe fikiria tu, tuone tu mjamaa akuja asimame hapo karibu, angalie kila mtu vile yuko anatoa. Alafu alipoona watu wote wamemaliza, akagusa kitunga ya sadaka, akachukua, akasema huyu ametoa kidogo, ndiye ametoa nyingi kuliko nyingi. Kwa sababu huyu moyo wake Mungu aliangalia mioyo ya wengine walitoa kwa sababu walijisikia, lakini huyu mama alitoa kwa sababu alibeba burden, ilitoka kwenye vilindi vya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mtu anafikiriaga akitoa anafikiria anasaidia mchungaji. Mimi nataka tu nikwambie ukweli, ukitoa hausaidii mchungaji ama hausaidii PCG, unajisaidia. Nasikia mtu mwingine ananiambia, anipigia simu wa kanisa yetu fulani mahali, akaniambia baba, mimi nimechoka, mimi nimeona uongozi wa kanisa mimi sielewi, mimi nimeona afadhali nisitoe tena. Nikasema umesemaje? Hebu rudia tena. Ananiambia baba, mimi nimechoka jamani baba, mimi naona hata nisitoe tena sadaka yangu, sitatoa sadaka. Nikamwambia kaa nayo kabisa. Hautoi kwa sababu ya kusaidia Mungu. Wewe unaweza saidia Mungu na nini? Wewe kupumua yenyewe tu Mungu yuko anakuazima pumzi. 24/7 Mungu anakuazima pumzi. Akitaka saizi aki switch off hiyo maringo uko nayo inaisha. Hiyo unafanya mpaka unachelewa kanisani. Kuna watu leo wanachelewa kanisa si kwa sababu aliamka mapema, lakini anachukua 2 hours kwa kioo. Hiyo maringo inaweza ikaisha Mungu aki switch off. So unapotolea Mungu usifikiri unasaidia Mungu. Wewe unajisaidia. Bwana asifiwe sana. Na nataka niwape mfano wa ndugu mmoja anaitwa Brother Kaini. Huyu brother alikuwa wa mshangao sana. Alikuwa mlimaji. Abeli alikuwa mchungaji kondoo. Sasa wanafika wakati wa kumtolea Bwana dhabihu. Na mtu anapeanaga kile alicho nacho, isn't it? Sasa Abeli anachukua kondoo. Nisikize nikupe ufunuo, nafikiri itakusaidia. Abeli anachukua kondoo anaenda nao kwenye madhabahu. Kaini anachukua mboga majani, sukuma, spinach. Manake yeye hakuwa na kondoo, but yeye alikuwa na mimea, alikuwa na mboga majani. Sasa kila mtu itabidi amtolee Mungu kulingana na kazi yake. Sasa Kaini anachukua mboga majani, anapaki sukuma, cabbage, nini, ale, terere, anaja. Abeli naye kwa sababu yeye si mlimaji, kabidi achukue kondoo aende naye. Lakini walipoweka kwenye madhabahu, sadaka ya Kaini ikakataliwa, lakini sadaka ya Habeli ikakubalika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliangalia Vya moyo. Wacha niingie Ufunuo wa pili. Kaini alitoa sadaka kwa sababu alitaka kujikompea na Habili. Wakati Kaini alikosa akili, I wish ningekuwepo, ningemwambia Kaini, Kaini, hauna haja ya kubeba sukuma wiki kwenye madhabahu. Maana hata kama watu walikuwa wanatoa dhabihu, hazikuwa zinaendelea Mungu. Ni kwani tulikuwa tunachinja, Mungu anachukua harufu, sisi tunakula nyama. Nasema hivi, mtu akitoa ng'ombe, kuhani walikuwa wanakulaga nyama, Mungu anampa harufu. Kilichofunika sanduku ya agano, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtafute samaki. Yule samaki mimi Mungu nataka ngozi yake. Najua hujawahi kusikia hizi habari. Mtachukua ngozi wa yule samaki, yule ngozi ndiye mtamfunika juu. Yaani mimi Mungu nataka tu ngozi mfunike juu ya sanduku. Yaani mana nini, hivyo vitu vyote vilikuwa ndani, lakini sasa juu Mungu akasema nataka ngozi ya samaki. Lazo ya galuz paride gloria. Yaani anataka ngozi ya samaki, lakini Mungu hataki samaki, hataki hata jicho ya samaki, hataki mfupa wa samaki, hataki mnofu wa samaki, anataka ngozi ifunike sanduku ya agano. Kwa lugha nyingine alikuwa anataka kuambia Israeli, mtapata samaki, mtakula samaki, lakini mnipe ngozi. Nani anafaidika, anayechukua ngozi ama anayekula samaki? Mnofu. Nani anasaidika? Anayekula mnofu. Sasa Mungu anakubariki 10,000, unakula na ngozi, unakula na mnofu. Nirudi huku. Kaini alikosa ufunuo. I wish ningekuwepo hapo. Ufunuo aliokosa ni kwa sababu Kaini angetambua Mungu kabla hajaja duniani alikuwa ni simba, maana alikuwa na keti kwenye kiti cha enzi kama simba, lakini alivyokuja duniani alikuja kama mwana kondoo. Rakalusa ile provide. Kwa kama Mungu alikuja duniani kama mwana kondoo katika enzi, katika agano la kale alikaa kama simba kwenye kiti cha enzi. Sasa simba hakulagi majani, simba anakulaga nyama. Ndio maana ilibidi Mungu akatae dhabihu ya Kaini, maana hapo alikuwa simba na simba hawezi akala majani. Akakubali sadaka ya Habili, maana Habili alikuja na kondoo. Kwa hiyo Mungu simba akakubali kula nyama kondoo, akakataa majani, kwa sababu nature ya simba hawezi akakula majani. Sasa tufanyeje tumsaidie ndugu yetu Abeli? Ni kumwambia Abeli usipeleke majani, kwa sababu kama simba hula kondoo, basi wewe Abeli, wewe Kaini, wewe unafuga majani. Kondoo hakulage simba, kondoo anakulaga majani. Kwa kitu ambacho Kaini angefanya, angechukua majani yake apatie kondoo ya Habili, ili Abeli akipeleka sadaka, Mungu ahesabu hata hiyo sadaka imenona kwa sababu ya Kaini. Rakaluzu ya bagadusa ile moja. Mtu mmoja aseme amina vizuri hapa. Mtu mmoja aseme amina vizuri. Niseme wala nisiseme. Kwa hiyo Kaini alikosa ufunuo. Alijua atafikia Mungu direct. Kuna siku na kuna kiwango huwezi ukafikia Mungu direct. Lazima utembee, ujifunike chini ya mtu ambaye anaweza akakubalika hata kama wewe huwezi kubalika. Hujanielewa. Tembea na mtu ambaye anaweza akakubalika, maana atakapokubalika hata alivyofunika vitakubalika. Tembea na mtu aliyekubalika mbele za Mungu, ili hata mapepo yakija, Mungu atakapomprotect, hata wewe ukiwa chini ya mabawa utapata protection. Am I talking to somebody here? Kwa hiyo Kaini sadaka haikukubaliwa kwa sababu alipeleka majani kwa simba.
Lakini Abeli alikubalika, maana alipeleka kondoo. Simba ikasema wow, na vile mimi ni simba wa kabila la Yuda, na itaenjoy kondoo. Wewe analetea mboga majani. Kuna kitu unaweza jitabisha nacho huko unafanyia Mungu, ufikiri Mungu anakubali, kumbe hata Mungu hakubali kabisa. Acha nikwambie, unaweza ukatoa sadaka isikubalike, usifikiri nitakurudishia. Wewe ukitoa hapa imetoa, Mungu anaangalia moyo wako. Hiyo sadaka itanunua tai, itanunua chuma ya kanisa, itanunua spika, lakini mbele za Mungu inawezekana isikubalike. Kwa uwe na uhakika kile unachompatia Mungu